Nyumba za wakazi wa kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro, mkoani Morogoro, ambazo idadi yake haijafahamika, zimebomoka kuta zake kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha majira ya usiku wa kuamkia leo. Sifuni Mshana ana taarifa zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia nyuma yangu, hili hapa ni korongo maarufu kwa korongo la Wagogo. Wakazi wa eneo hili wanakuambia hata siku moja haijawahi kutokea korongo hili likajaa maji na maji kuingia kwenye makazi ya wananchi. Lakini kama unavyoshuhudia, karibia kila nyumba eneo hili imejaa maji.
Kuanzia saa 5 mafuriko yalianza, maji yalikuja mengi. Korongo hili ambalo liko la miaka mingi huwa linajaa maji, linapitisha, linaenda, halijawahi kuleta madhara, lakini safari hii maji yamekuwa ni mengi. Yaani korongo limemwaga maji mpaka tunashangaa. Lakini hii yote inatokana na ujenzi wa mwendo na wa reli ya mwendo kasi. Kwa sababu reli ya mwendo kasi ni maendeleo, lakini pia walipojenga hawakuyaandaa maji yapite kwenye mfumo wake.
Hali hii mara ya kwanza tuliiona, lakini dalili yake ilikuwa inajionyesha kwamba kule kwenye miundombinu ya reli ndio sosi kubwa ya maafa ya huku. Reli tunahitaji kwa huduma za taifa, lakini na sisi wahudumiwa na sisi tunahitaji kwa kunusurika. Ili tuweze kufaidika na reli, sisi tunataka tuwe salama huku. Tusije tukaichukia reli kwa sababu sisi tunakufa, sasa itakuwaje namna hii?
Mnayoiona athari hii yote ya maji imesababishwa na chanzo cha maji kuzibwa, yakiwemo makaravati na mwendokasi. Umeelewa? Juzi imenyesha mvua ya wastani, lakini maji yaliyotoka Kilosa yalikuwa ni mengi. Yalibidi kwa sababu makaravati ni madogo, maji takataka zote zilizokuja zikaziba karavati.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia, kazi ya hii ilikuwa ni kubwa sana. Na hapa baada ya kuona kwamba kitendo hiki kimekuwa na nite ukakasi kwa wananchi kushindwa kujua kwamba nini cha kufanya, lakini huyu hapa ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Tumsikilize baada ya kukuta tatizo hili, naye akawa na haya ya kusema.
Lakini hatuwezi kuwa na idadi, tunaendelea kutafuta kujua idadi ya nyumba ngapi ambazo zimeathirika, lakini pia na uharibifu wa mali ambao umeshatokea. Kwa upande wa binadamu mpaka sasa hivi hatuna taarifa ya moja kwa moja kwamba kama kuna binadamu waliopoteza maisha, isipokuwa ni usumbufu tu ambao umejitokeza, na tunaendelea kuwaelimisha wananchi wa eneo hili, kuwapa mbinu mbalimbali ambazo wanaweza zikawasaidia kwa ajili ya kujikinga wasiendelee kupata madhara zaidi.
Wakati hayo yakiendelea, katika eneo la Mkundi, barabara ya Morogoro Dodoma, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamelazimika kufunga barabara wakishinikiza kujengewa miundombinu bora ya kupitisha maji baada ya maji kuingia kwenye makazi yao na kuharibu thamani za ndani. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.